Unachotaka kujua chanzo cha moto ni hitilafu, kama ilivyo hitilafu inavyosadikika kwamba hitilafu ilitokea kwenye mota ambayo ipo pale kwa ajili ya kupampu mafuta kutoka chini kwenda mafuta juu ya matenki. Kwa hiyo ilipata hitilafu ya kiufundi ambayo ilizalisha cheche za moto na moto ukaanzia hapo. Hilo ni moja, lakini juu ya madhara kwa binadamu tunashukuru kwamba hakuna madhara yaliyotokea makubwa kwa binadamu, ukiacha tu wenzetu wa uokoaji mmoja ambaye alikuwa amefanya kazi yake kama ilivyo umahiri wake, aliweza moshi kumwingia kwa kina na hivyo kupelekea kupata mshtuko kidogo wa kiafya, lakini madhara kwa binadamu wengine hakuna. Na tahadhari unazozisema au tahadhari tunazoendelea kuzichukua, si tu tahadhari hizo tunazichukua siku ya matukio. Tahadhari tumekuwa tukizitoa kwa maana ya kutoa elimu kwa maeneo yote ambayo sisi tunaita ni maeneo ambayo ni vital installation, kwa maana ya kwamba kwenye matenki, kwenye madaraja na kwenye majengo na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hili tunaloendelea ni kukumbusha na tu kwamba uchukuaji wa hatua kwa maana ya hadhari kwa kujiandaa. Tukio lolote la moto linaweza kutokea muda wowote, lakini tahadhari za kutofika kwenye matukio hayo ambayo ni hatari kwa maisha yetu, lakini ni hatari pia kwa mali. Hiyo ni elimu ambayo tumeendelea kuitoa, na hata tukio la jana, watu waliokuwa na mihemko ya kutaka kusogea kwenye tukio kama hilo tuliwazuia kwa mbali, ili isije ikaleta madhara makubwa kwao. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa jamii kwa ujumla kwamba matukio ya mioto popote yanapotokea, tusiwe wepesi kukimbilia maeneo hayo, maana mioto hiyo ina madhara makubwa, si tu kwa mali, hata kwa binadamu, lakini pia kwa wale wenye nia ovu, kama hivi tunavyosema, kukimbilia kwenda kuvuna mahali ambapo hujapanda chochote cha kwako. Hiyo tabia sio nzuri, na hasa kwa jamii iliyostaarabika. Mwenzako anapata hatari, wewe unaenda kuchukua mali zake. Kwa hiyo hiyo ni tu rai kwa ujumla wake kwamba haipendezi na hata haitavumiliwa na jeshi la polisi kwa mtu yoyote atakayesogea kwenye matukio ya aina yoyote kwa nia ya kutenda uhalifu, basi nguvu ya dola itachukua nafasi yake. Ya, hilo ndio nimeweza kuhitimisha. Naam.
Okay, pengine ni kwa ukubwa gani sasa athari imetokea eneo hilo?
Ukubwa kwa maana ya tathmini kwetu sisi kama jeshi la polisi hatuwezi tukatathmini. Mwenye mali ndio tunamshauri aweze kukagua kwamba kama ni mafuta yaliyoungua kupitia moto huo ni kiasi gani. Maana tukumbuke kwamba moto umeanzia kwenye chemba ya kupampu mafuta ili yaende kwenye matenki. Kwa hiyo yeye ndio mwenye mali anayeweza kujua kwamba uharibifu wa eneo hilo na mali iliyopotea kwa maana ya mafuta, ndio anaweza akawa na tathmini sahihi. Lakini mpaka sasa hivi sisi kama jeshi la polisi hatujapata hesabu kamili ya uharibifu huo.